Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tumewaiteni hapa leo kuwaeleza na kutekeleza yale ambayo tunaamini kabisa yalisemwa ndani ya siku kadhaa na yalikuwa kama ahadi. Kwa hiyo ahadi ina maana mbili, inaweza ikaenda mbali sana au ikawa fupi sana, jinsi ya utekelezaji utakavyokuwa. Sasa awamu ya tano ya Rais John Pombe Magufuli ikiahidi, haichukuagi miaka 3, 6 ama 7, inachukua siku 2 ama siku 3, utekelezaji unakuwepo. Hiyo ndio awamu ya tano. Haya ni mabadiliko makubwa sana watu wameyafanya, na tunajua umuhimu wa kitu kinachoitwa nimeahidi na nimetekeleza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda aliahidi mambo kadhaa. Kumbukumbu yangu ya kwanza inaniambia aliahidi wasanii kutembelea Standard Gauge, kuona kazi ambazo Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli anazifanya, na zingine ziko tayari na zingine huko wanaendelea kuzifanya, hususan kazi kubwa ni Standard Gauge mojawapo. Nadhani mnajua nyinyi vijana wa kileo, sisi vijana wa zamani tunajua umuhimu wa railway. Zamani tulikuwa tunaita railway, au sio? Kibiashara tulikuwa tuna treni za mizigo. Kibiashara kulikuwa kuna wigo mkubwa sana, biashara zilikuwa zinafanyika vijijini huko kwa ajili ya treni. Tulikuwa tukisafiri na treni zamani, tukienda kina Asha Baraka kule kwao Kigoma, unajipiga picha mpaka unafika Kigoma, unaona sio mbali, unatumia siku 3 4, lakini unaona sio mbali. Ukifika pale unafanya transit pale, ilikuwa Tabora, ingine inaenda Mpanda, ingine inaenda Mwanza, ingine inaenda Kigoma. Ndio ujue si wengine wazee wa zamani. Watu tulikuwa tunafurahi, unakaa buffet pale, alafu kuna sehemu nyingine, sehemu ya kukaa tu, ndugu zangu wa Masai na mbuzi zao, kuku zao, ukipita yani lile likiwa linakata kiuno lile treni kiki kiki kiki, una fly. Likiwa linaingia Dar es Salaam linaanzia kupiga honi wapi? Pugu, popo, unajua Dar es Salaam hiyo. Sasa inarudi kwa kishindo. Kwa namna moja ama nyingine, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli amesema kwa nini tusirudishe ule uzalendo wetu? Kwa hiyo akarudisha uzalendo kwa kufungua standard gauge. Na wakati naongea haya tayari standard gauge huko watu wanafanya kazi kwa kishindo sana. Sasa sisi kama wasanii ni wawakilishi, sisi nao ni wabunge wawakilishi, lakini wasanii wabunge wawakilishi wa wananchi. Kuna wajimbo na sisi wa wasanii wawakilishi. Maana unapozungumzia Asha hapa, Asha Baraka sio wa Dar es Salaam tu. Iringa wanamjua, Mbeya wanamjua, Singida wanamjua. Ukimzungumzia Malkia hapa Khadija Kopa ndio usisemi. Ukimzungumzia King Dodo balaa, ukimzungumzia Dude shida. Kwa hiyo tunaenda kuwawakilisha wenzetu, vijana wenzetu, kwamba hii ndio standard gauge ilipofikia hapa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa akishirikiana na mkurugenzi mkuu wa railway wameweza kutatua na wameweza kutekeleza. Sasa siku ya Alhamisi ya kesho kutwa, siku ya Alhamisi ya kesho kutwa, narudia hapo, siku ya Alhamisi ya kesho kutwa, wanariadha, mziki wa dansi, taarabu, football, basketball, ngumi, bongo movie, bongo flavor, wachoraji, ma MC watapanda treni kuelekea au kuona ujenzi wa standard gauge.
Wachoraji, ma MC.
mpaka pale utakapokuwa umefikia. Kama inafikia Dodoma tutaenda mpaka Dodoma, kama Morogoro mpaka Morogoro, mradi tuambiwe hapa ndio mwisho, ndio tunaendelea kwenda mbele. Lakini kasema haitoshi, Nyerere tu aongee peke yake, Steve tu. Mimi niko hapa napenda kumshukuru sana RC pamoja na mkurugenzi mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais kwa kutupa nafasi hii sisi wasanii. Lakini tukasema awepo na mwakilishi wetu kutoka Lelwe kule, dada yetu. Akasema Steve, kwa hili jambo ni jambo jema, nakuja nami kupiga maneno kidogo. Kwa hiyo kuhakikishia kwamba Mheshimiwa RC aliahidi na ametekeleza, na hatuko kimchezo mchezo hapa. Wale watu wote walikuwa wanaona kama ile ni siasa, hakuna siasa sasa hivi. Sasa hivi ni utekelezaji tu. Tuna shida ya maendeleo, hatuna siasa. Ikifika kipindi cha siasa tutaitana tena hivi. Lakini sasa hivi ni utekelezaji wa ilani ulioahidiwa. Utekelezaji wa ilani ulioahidiwa. Kama kuna mtu dodoki mmoja akawa anasema mambo yake mengi, hayo yake. Lakini sasa hivi tuko kwenye utekelezaji wa miradi mikubwa kwa manufaa ya Watanzania. Na sisi tutaenda, tutafika kule kuangalia. Mnaweza kusema mbona wanaenda sio mainjinia, mbona wanaenda nao, watajipanga kwa nafasi yao. Kila makundi yatajipanga kwa nafasi yake. Si tumeiona fursa kama wasanii tunaenda. Na wengine nao wakija kama mainjinia au wasomi wa chuo kikuu wakiona nao wana nafasi yao, watamfuata bi mkubwa hapa, nao watapangiwa nao, twendeni mkayaone. Kuangalia sio dhambi. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nilisema kwamba RC na RC akaniambia tena niwaambie Watanzania. Alisema kuna swala lile la mikopo ya bilioni ngapi? Bilioni 2. Kuanzia mwezi wa 3 wasanii bilioni 2 ziko tayari. Narudia, bilioni 2. Sio milioni, mkajua hapa nimezoea kutamka vihela vidogo vidogo. Naizungumzia bilioni. Ziko tayari kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Hey. Kuanzia mwezi wa 3 una project yako nzuri, basi unakopeshwa.
Una project yako
Na sio lazima unakopeshwa tu, lazima uwe msanii labda malkia hapa. Hata nyinyi waandishi mna nafasi ya kukopeshwa, kununua kamera zenu za kisasa. Kwa hiyo bilioni 2 nazo ziko tayari. Standard gauge ndo Alhamisi tunaondoka hapa leo. Tutataja ya watu makundi yatakayoondoka. Tutataja hapa baada ya dada kumaliza, baada ya mwakilishi wa mabendi kuongea, baada ya mwakilishi wa taarab kuongea, tutataja watu ambao tutaongozana nao. Baada ya hapo tunaomba tusambaze kwamba Alhamisi mtuombee dua tukaiangalie standard gauge na maendeleo ya Mheshimiwa Rais. Baada ya kusema hayo, asante sana. Naomba nimkaribishe bi mkubwa hapa kwa ambayo kesho kutwa tutaondoka nayo. Na nichukue nafasi hii mie kama mie kumshukuru sana mkurugenzi mkuu Bwana Masanja Kadogosa kwa kutupa ushirikiano wa hali na mali pamoja na kabineti yake yote ambayo imetupa ushirikiano wa kusema kwamba wasanii ni kioo cha jamii. Nendeni mkaione standard gauge. Napenda kuwashukuru sana. Lakini pili nimshukuru sana sana mkuu wa mkoa. Ameonyesha uzalendo wa hali ya juu, lakini ameonyesha kwamba kuchaguliwa kwake kijana, yeye yuko katikati, huku anaangalia wazee, huku anaangalia vijana. Na ndio maana madarasa ya mkoa wa Dar es Salaam anaenda, afya ya mama na mtoto inaenda, burudani inaenda, lakini vile vile na kushuhudia yale ambayo yameahidiwa yanakwenda. Hii ndio uzuri wa kuchaguliwa kiongozi kijana. Anaitika, anatekeleza na mambo yanafanyaje? Yanakwenda.
yanakwenda
Sisi tumefungua wigo kama wasanii tu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kuna wakuu wa mikoa wengine watafungua wigo wa mkoa labda wa Morogoro, Tanga, Mbeya kwa wasanii wa mikoa yao, na tuna imani sisi tumeanza, tuna imani kabisa na wao watafanyaje? Watafata, kwa sababu Dar es Salaam ndio kitovu cha kila aina ya vitu vyote vizuri vinaanzia wapi? Dar es Salaam. Alafu ndo tunatoa pasi Morogoro, wa Morogoro anatoa pasi Dodoma, wa Dodoma anatoa pasi Lindi, wa Lindi anatoa, au sio?
kupokezana
Kwa hiyo mimi nitoe nafasi hii kushukuru sana, niwashukuru ndugu zangu mliojitokeza, na waomba siku ya Alhamisi sasa Ni muda mwafaka wa yale makundi, nadhani unayo hapa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.